Kumekuwa na hali ya vuta nikuvute ya usimamizi wa shirikisho la riadha nchini, huku baadhi ya wanakamati wa shirikisho hili wakionekana kutofautiana na mwenyekiti wao Isaiah Kiplagat kutokana na baadhi ya vipengee vya katiba yao. Aidha, kuna madai ya uteuzi wa baadhi ya wasimamizi wa riadha ambao ulizua tumbo joto na ikalazimu kuwepo kwa kikao cha dharura siku nzima hii leo kutafuta uwiano, japo wadadisi wengi wanauliza kama uwiano huu utadumu.
Ya kwamba shirikisho la riadha nchini ni mojawapo ya shirikisho lililosifika duniani si mdahalo. Hata hivyo, kwa kipindi cha hivi karibuni mambo yameenda segemnege hapa, huku duru zikitueleza kwamba uamuzi wa mwenyekiti kuwapa kazi watu kadhaa kusimamia shughuli za riadha nchini na ukiukaji wa katiba zikikata maini na kuasi usingizi wanakamati, wakawa na kikao cha siku nzima, huku wakitoka mara moja moja tu, pengine kupunga hewa na minong'onezano ya hapa na pale. Wanahabari wakasalia pembeni, wasijue kama suluhu ipo ama maji yamezidi unga.
Tumejadiliana na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba hakuna tashwishi katika chama cha riadha.
Wasimamizi wakuu wa riadha sasa wamekata kauli kuangalia vipengee vilivyozua utata na kuvipiga msasa.
Tumewapa kila mtu nafasi ya kwenda kuangalia katiba na kama kuna mapendekezo ambao pengine wangependa kuwaleta watalete na tutayangalia mwaka ujao.
Aidha, kulikuwa na madai ya wasimamizi wa kiimla, lakini wanasema sasa wametupa jongoo na mti wake.
Have sat it down and we have agreed on everything. So now those kind of issues, we have buried them.
Kutakuwa na kikao cha siku 2 mwezi huu kupigia pondo mapendekezo ya leo. Na palipo na moshi hapakosi kuwa na moto, na japo mwenyekiti Isaiah Kiplagat amejaribu kuzima moto ule, bila shaka ni muda tu kuone wapo vicheko vile vilivyokula kule ndani ni vicheko vya ice cream ama ni vicheko vya kweli. Hassan Juma, KTN katika makao makuu ya riadha hapa jijini Nairobi.